Kwa hivyo aya mbili hizi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndani yake ameleta dalili za kututhibitishia kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu atatukusanya, na siku hiyo atakayotukusanya Mwenyezi Mungu, maana yake tutakuwa tumefufuliwa kwanza. Tutafufuliwa, tutakusanywa kwa ajili ya hisabu. Sasa aya ya kwanza tulisoma katika darasa lililotangulia, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Alipata na mshangao wa ajabu wa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Mji umeharibika kwa kiasi hiki, lakini Mwenyezi Mungu atakuja kuuhoisha uonekane kama kwamba haukupata maharibiko yoyote. Ili kumpa msimamo na utambuzi zaidi, fa amatahu Allahu mi'ata am thumma ba'atha. Hapa ndipo penye ushahidi, baada ya kufa viumbe, viumbe watafufuliwa, kwa sababu umauti ni umauti alafu kuja kupewa tena uhai ilikuwa tayari ni uthibitisho tosha wa kuthibitisha kwamba Allah atawafufua viumbe. Sasa leo tunakikamilisha kisa cha tatu. Kisa cha tatu, Allah tabaraka wa taala anasema, wa idh qala Ibrahim, Muhammad kumbuka, wa idh qala Ibrahim, kumbuka aliposema Ibrahim, Rabbi, ewe Bwana wangu, Rabbi, ewe Bwana wangu, arini, na kuomba unionyeshe, kaifa tuhiyil mauta, kwa namna gani utakavyowafufua wafu. Naomba ya Rabbi, kwa fadhila zako na kwa rehema zako unionyeshe namna gani utakavyowafufua wafu. Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamuuliza Ibrahim, awalam tu'min? Ibrahima, katika hili huna imani nalo? Huna imani ya kwamba baada ya viumbe kufa watafufuliwa? Awalam tu'min, huamini Ibrahim juu ya uwezo wangu katika kulitekeleza hilo? Hili lilikuwa suala la Mwenyezi Mungu baada ya Ibrahima alayhi salam kutaka kujua kaifia ya namna gani Allah tabaraka wa taala atawafufua wafu. Ibrahima anathibitisha viumbe watafufuliwa, lakini yeye alikuwa anataka apate ilmu lyaqin au apate aina lyaqin. Ainu lyaqin ni kuona kile kitu katika uhalisia wake. Sasa hili ndilo alilokuwa ameliulizia au kuliomba Ibrahim. Wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi lmauta. Kitafsiri hichi kisa kinaungana na kile cha mwanzo, itafsirike hivi: alam tara ila qissati Ibrahima idh qala rabbi arini kaifa. Haija kufikia habari Muhammad au hujui Muhammad kuhusiana na kisa cha Ibrahim kumuuliza Mola wake muumba, kumuuliza Bwana wake mlezi, kumtaka Bwana wake muumba, arini rabbi, Kwa maana ya Rabbi, imeondoshwa harfu ya nida na ikaondoshwa ye ya idhafa. Wenye lugha yao wanasema huu ni munada murakham. Imeondoshwa harfu nida, asli yake ilikuwa ya, alafu ikaondoshwa ye ya idhafa, asli yake ilikuwa ya Rabbi, ewe Bwana wangu. Kwa hivyo huku kumeondoshwa na huku kumeondoshwa, kumebaki Rabbi. Wa idh qala Ibrahimu rabbi, ya Rabbi, ewe Bwana wangu, ewe muumba wangu, arini, naomba unionyeshe. Arini ingelikuwa ni amri inatoka kwa mkubwa kwenda kwa mdogo, ingelikuwa hiyo hapo iko katika mlango wa amri, lakini kwa kuwa hii inatoka kwa mdogo kwenda kwa mkubwa, inaitwa fi'lu duai. Ibrahima hamuamrishi Mungu, bali Ibrahima anamuomba Mwenyezi Mungu arini. Iyo ye hiyo arini baada ya nuni ya wikaya ndiyo mafuulu bihi hiyo. Arini, failu wa arini Allah, anaombwa Mwenyezi Mungu na Ibrahima kwamba Ibrahima anataka aone kaifa tuhiyil mauta, vipi wewe Allah utawafufua wafu. Anatuambia wa hadhihi hiya alqissatu thalitha, hiki wana darsa ni kisa cha tatu. Wa fiha dalilu lhisiyu, na katika kisa hiki kuna dalili za hisia. Hisia maana yake kuona, hisia maana yake kushika, hisia maana yake kuramba, kuonja, hisia maana yake kusikia kupitia katika viungo hawas. Kwa hivyo hapa Ibrahima alayhi salam anataka apate ushahidi wa hisia. Wa hadhihi hiya alqissatu thalitha, hiki ni kisa cha tatu. Wa fiha dalilu lhisiyu, pana dalili ya hisia ala liadati baada alfanai, kwamba viumbe baada ya kutoweka katika ulimwengu huu kuna siku Allah tabaraka wa taala atawafufua viumbe hao na kuwarejeshea uhai wao, na isitoshe watajitambua, mimi ndiyo fulani na huyu ndiyo fulani, watajitambua. Tayib, wal maana, na maana iliyokusudiwa katika aya, anasema Mwenyezi Mungu kumwambia Bwana Mtume, kunambia mimi na wewe, udhkur, kumbuka, ayuha talib, ayuha almustamiu, kumbuka hina talaba Ibrahim, pale alipotaka Ibrahima min rabbihi an yuriyahu, amuonyeshe kaifa yuhyi lmauta, vipi Allah atawafufua waliokufa katika kaifia ipi? Ibrahima anataka apate ushahidi wa hisia. Tayib, saala al-Khalilu anil kaifiyati, ameuliza Khalil kaifia ya kufufuliwa viumbe, maa imanihi aljazim, pamoja na kwamba ana imani isiyokuwa na shaka bilqudrati rabbaniya, juu ya uwezo wa kiungu katika kufanyika hilo. Uhakika huo, imani hiyo, Ibrahim haina shaka kwake kwamba Mwenyezi Mungu uwezo wa kuwafufua viumbe Anao. Hivyo basi, fakana yuridu an ya'lama bil a'yani, alikuwa anataka kujua kwa kuona kwa macho, makana yuqinu bihi bilwajdani, kile alichokuwa anakiamini kwa hisia, anataka akiamini kwa kuona, bilwujdani. Tayib, walihadha, kwa sababu hiyo basi, khatabahu rabbuhu biqaulihi, ndipo Mola wake alimneneza mja wake Ibrahim. Qal, anasema awalam tu'min, Ibrahim, umefika mahala huamini juu ya uweze wetu wa hilo, uwezekano wa hilo huamini tena? Qal, Ibrahima akajibu, bala, hapana ya Rabbi, imani nayo, sina shaka yoyote, walakin, lakini ninachotaka nijue ile kaifia, liyatumainna qalbi, ule moyo wangu uzidi kustakiri, imani yangu izidi kuota mizizi. Imani nayo 100%, lakini cha kukiona sio kama cha kukisikia. Nataka nione ya Rabbi. Na masala kama haya waliokuwa wakiuliza watu wema hawa, sehemu kubwa ilikuwa tunauliziwa sisi. Sisi kwa sehemu kubwa ndio wenye shaka katika imani zetu na mambo kama haya. Kwa hivyo anapotokea mtu mkubwa kama huyu akauliza, alafu ukaletwa ushahidi wake, maana yake huyu alituulizia sisi tupate kufaidika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamuuliza Ibrahim, awalam tu'min, huamini juu ya uwezekano wa hilo? Qal, Ibrahimu anajibu bala, hapana, na imani ya kutosha, sina wasiwasi juu ya uwezo wako. Walakin saaltuka, lakini nimekuomba ya Rabbi, kaifiyata, ile namna tuhiyil mauta, wewe utakavyowahuisha wafu, madhumuni makubwa liyatumainna qalbi. Ilamu hapa lamu laqiba au lamu sairuriya, baada ya kutokea hayo nikiona ule uhalisia, hapo moyo wangu utazidi kutulizana, itakuwa tena kwa imani ya jawarihi nayo na imani ya kuona lile tendo lenyewe uhalisia nayo. Liyatumainna qalbi, ai awalam tusaddiq biqudrati, huamini uwezo wangu, ala lihyai, juu ya kuwafufua wafu. Qala, Ibrahima anasema bala amantu, mimi nimeamini, walakin aradtu, lakini mimi nimetaka, an azdada basiratan, kuzidi uoni, wasukuni qalbi biruyati dhalika, na nimetaka moyo wangu uzidi kupata tumaanina nikiliona hilo. Kwa hivyo Ibrahim hakuuliza kwa maana haamini, aliuliza, alitaka kupata kaifia. Qala, Mwenyezi Mungu mtukufu akasema kumwambia Ibrahim, fakhudh arba'ata minat-tairi, basi chukua ndege aina nne. Fakhudh arba'ata minat-tairi, chukua ndege wa aina nne. Fasirhunna ilaika, hao ndege wakusanye pamoja kwako, alafu uwachinje, alafu vile viungo vyao ndege wanne hao uwapondeponde, Kiasi cha kwamba asijulikane mmoja kuliko mwingine, wote wawe wamevurugika, kuanzia manyoya yao, vile vile nyama zao, hapo hapo mifupa yao, yote ichanganyike changanyike, iwe kama tonge ya sembe au tonge la ugari wa muhogo. Hawa ndege wapondwe pondwe katika hali hiyo. Anamwambia fakhudh arba'ata mina tairi, ukitaka kuliona hilo ayana, chukua ndege wa aina nne, fasirhunna ilaika, ao ndege wanne hao wakatekate, wapondeponde mpaka wachanganyike kwako, iwe hajulikani huyu na yule. Ai khudh arba'ata tuyurin, chukua ndege wanne, fadhammuhunna ilaika, thumma, ikisha ndege hao iqta'ahunna, wakatekate, thumma akhlit, kisha wachanganye, baadhahunna bibadhin, baadhi yao kwa wengine, hata yasbahna, mpaka wawe ndege hao katilatin wahida, kama tonge moja vile, yani manyoya yao, nyama zao, mifupa yao ichanganyike changanyike ya ndege hawa kiasi asiweze kufahamika, hii ni nyama ya ndege huyu, huu ni mfupa wa ndege huyu, hili ni nyusi la ndege huyu. Ichanganyike changanyike katika hali hiyo. Thumma jaal, kisha ujaalie kati ya tonge hilo la ndege wanne, ala kulli jabalin minhunna juz'a, katika kila mlima kutokana na tonge la ndege hao wanne uweke sehemu, yani amogoe kidogo aweke mlima ule, amogoe kidogo aweke mlima ule, amogoe kidogo aweke mlima ule, watokee ndege wanne wale mafungu manne. Wanawekwa wakiwa mafungu manne, hawawekwi wakiwa ndege wanne. Tuko pamoja? Tayib. Thumma ja'alhunna ala kulli jabalin minhunna juz'a, weka katika kila mlima kutokana na tonge ya ndege wanne hao uweke fungu. Aifarriqi ajzaahunna, bagua mafungu yao, ala ruusil jibali, katika vilele vya milima. Thumma duuhunna, kisha waite ndege hao waje. Thumma duuhunna, kisha waite ndege hao waje. Ya atina kasaaya, wote watakujia kwa haraka kabisa. Wanatuambia maswahaba, wanawazuoni wa kiswahaba akiwemo Ibn Abbasi, yeye Ibrahima alibaki na vichwa vya wale ndege, nyama ndio zimepondwa zikaweka mafungu katika sehemu nne. Alipowaita waje, alishuhudia hapa usoni pake Ibrahim unatoka kijimfupa cha huku, kingine kinatoka huku, kinakuja kujiunga, linatoka nyoya ya huku mpaka ndege wote wanne wale wakakamilika katika macho yake. Alafu kila mwenye kichwa chake alikuja akatua katika kile kichwa chake, akawa hai tena yule ndege. Sawa? Ndiyo maana katika Suratul Qiyama Mwenyezi Mungu anasema yasalu ayyana yaumul qiyama, kafiri anauliza hivi kiyama kitakuwa lini? Sawa, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu binnafsi lawama. Ayahsabu linsanu allan najmaa idhama, mwanadamu anadhani hatutakuwa na uwezo wa kuikusanya mifupa iliyopotea katika ardhi. Labda eneo moja wamezikwa watu wengi, kwa hivyo mwanadamu anaona kama kwamba hatutakuwa na uwezo. Alla najmaa idhama, Allah anasema bala qadirina ala an nusawiya banana, bali sisi tunao uwezo mpaka hizi banana, vifundo vya vidole, cha kidole kirefu Mungu hatokuja kukiweka katika kidole cha ncha, wala cha kidole cha ncha Mungu hatoweka katika kidole cha gumba, wala kidole changu mimi hatopewa mtu mwingine. Bala qadirina ala an nusawiya banana bal yuridu linsanu liyafjura amama. Anachokusudia mwanadamu kukanusha tu kwamba kiyama hakuna, Yasalu ayana yaumul qiyama, anafika mahala anauliza kama kiyama kipo kweli, ebu tuambieni siku maalumu. Ayana yaumul qiyama, lini hiyo? Tuko pamoja? Qala fakhudh arba'ata min at-tayri, chukua ndege wanne, fasuruhunna ilaika, wakusanye ndege hawa kwako na uwakatekate, uwapondeponde, wote wachanganyike wawe kama kitu kimoja. Thumma jaal ala kulli jabalin minhunna, kisha ujaalie katika kilele cha kila ndege, yani fungu katika kila tonge, uweke katika kila kilele cha jabali juz'a, uweke fungu. Thumma duuhunna, kisha waite ndege hao. Mwenyezi Mungu anamwambia ya atina kasaaya, watakujilia haraka. Kuna mengi hapo makubwa. Wale wamepondwa pondwa wamesikiaje wito? Sawa, eh? Alafu wameshachinjwa baada ya mwili wao kukamilika, wamejuaje kwamba mimi jogoo kichwa changu ni hichi, mimi tausi kichwa changu ni hiki, mimi kunguru kichwa changu ni hiki? Wamejuaje? Sawa. Tayib, thumma duuhunna ya atina kasaaya, ay nadihunna, nadihinna, waite ndege hao, ya atika musriatin, watakujia haraka. Qala Mujahidu kanati tawusan, ndege mmoja alikuwa tausi, wa ghuraban, ndege wa pili alikuwa kunguru, wa hamamatan, ndege wa tatu alikuwa njiwa, na ndege wa nne alikuwa dikan, jogoo. Fadhabahahunna, akawachinja wanyama hao. Thumma faala bihinna ma faala, kisha akafanya kwa ndege hao aliyoyafanya. Thumma daahunna, kisha akawaita ndege hao. Faataina musriatin, wakaja haraka haraka. Tayib, alafu Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahim, waalam, nimefanya hivi, nataka uelewe, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu jalla wa ala azizun, Mwenyezi Mungu hashindwi. Anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala azizun, Mwenyezi Mungu hashindwi, tena hakimun, Mwenyezi Mungu anafanya mambo kwa hikma maalum. Jambo lolote aliloliagiza Mungu, elewa kaliagiza kwa hikma maalum. Jambo lolote alilolikataza Mungu, elewa kalikataza kwa hikma maalum. Inawezekana wewe ufahamu wako Bado usifike hapo alipolikataza Mwenyezi Mungu, nini kakusudia? Lakini wewe kama Muislamu ukisha kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Azizun Hakim, jambo lolote unatakiwa uamini kwamba tusingelikataza jambo hili isipokuwa kuna hikma maalum. Sawa? Tayib, wa'lam, jua anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu Azizun Hakim, ay la yu'jizu la ya'jizu amma yuridu, hashindwi Mwenyezi Mungu kufanya lolote alitakalo. Hakimun fi tadbirihi, ana hikma katika maendeshaji yako ya mambo, wa sunuihi, na matengenezo yake anayoyatengeneza Allah, anayatengeneza kwa hikma maalum. Kwa hivyo ukiambiwa swali iko hikma maalum, ukiambiwa funga iko hikma maalum, ukiambiwa kisasi kuna hikma maalum, ukiambiwa oa kuna hikma maalum, ukiambiwa usisahau ihsani wakati wa kuacha mke iko hikma maalum. Yawezekana wewe tu hukuijua. Sawa. Qala Mujahid, qala almufassiruna, wamesema wanawazuoni wa ilmu ya tafsiri, dhabahahunna, aliwachinja wanyama hao, thumma qata'ahunna, kisha akawakatakata, thumma khalata ba'dahum biba'dhin, kisha akawachanganya baadhi yao na wengine, hatta ikhtalata rishuha wa dimauha wa luhumuha, mpaka zichakachanganyika nyusi zile nyoya, mifupa, damu, wakachanganyika na nyama. Thumma amsaka biruusiha, kisha Ibrahim akabaki na vichwa, ndivyo alivyovikamata. Akakamata vichwa vya wanyama wale, lakini akagawa yale mafungu, zile sehemu alizotakiwa aweke. Thumma daahunna kama amarahu taala, kisha akawaita kama alivyoamrishwa na Allah. Fajaala yandhuru ila rish, Ibrahima akawa anaziangalia nyoya za twiru zinaruka, ya twiru zinaruka, ila rish, kwenda katika nyoya nyingine. Wadamu, inatoka damu, ila dami, kuungana na damu nyingine, haichanganyiki na damu ya ndege mwingine, si zilichanganywa? Basi damu nayo ikawa inachomoka huku inachomoka huku inaingia mahala pamoja, kuonyesha hii ni damu ya tausi, hii ni damu ya kunguru, mpaka zimekamilika. Hata adati tairan kama kanat, mpaka wanyama wale wakarejea ndege kama walivyokuwa. Wa atainahu, wakamjia Ibrahima yamshina, wanatembea saayan, haraka haraka. Kwa nini Mungu alifanya hivi? Liyakuna dhalika ablagha lahu fi ru'yati lamma au lima saala, iliwe jambo hili ndiyo lenye kumfikisha mbali kuweza kuona na kujua lile ambalo Ibrahima ameliomba. Kwa hivyo hapo tunapata ushahidi kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ana uwezo wa kufufua. Tunakwenda pamoja.